Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Uthubutu wako ndio utakao kufanya uwe full of information, yani uwe umejaa tele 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 taarifa, habari na matukio kila siku, na kitu ambacho unapaswa kuthubutu kufanya ni kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe, kisha gonga hicho kijialama cha kengele, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshajisajili kwenye chama hili la Ga Power TV kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo leo. Mimi naitwa John Justin John Alet, moja kwa moja kutoka katika studio za Ga Power TV. Kitu ambacho kinaongeza thamani ya product yoyote hivi sasa pamoja na jinsi ambavyo inakuwa inaonekana. Tukija katika industry ya music au tuseme industry ya media, tuseme graphic, ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana. Tuje kwenye issue ya music, kuna zile cover za nyimbo. Kama cover ni nzuri, lazima mtu atakuwa na ushawishi na ile ngoma. Tukija kwenye issue zingine, mambo ya branding, graphics itakuwa na mchango mkubwa. Siku ya leo nimebahatika kumpata moja kati ya ma graphic designer wakubwa kweli kweli. Nasema ni wakubwa kwa sababu kazi zake najua tumekuwa tukizishuhudia, maybe umekutana nao lakini usijue ameifanya yeye, lakini kulingana na mimi ninavyomfahamu jamaa kiukweli anaopiga mwingi. Bwana, kwenye line ya simu, alo.
Yeah, hello, mambo vipi?
Aisee, poa sana mzee, mbona kama umelala hivi?
Ah, si unajua ndugu yangu, kazi zetu hizi za kutoboa mpaka asubuhi ndo tunaamka hivi.
We mara yako ya mwisho kupata ule usingizi kwamba yani umesinzia, kusema yani ule usingizi kwamba nimesinzia nikalidhika nao ni lini?
Ah, ndugu yangu ni zamani sana ndugu yangu, nimeshasahau godoro, nimeshatengeneza ugomvi na kitanda ndugu yangu.
Bwana Ima, mambo yanaendaje lakini?
Ya, mshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri. Sijui huko kwenu bana, habari za kazi?
Ah, tunapambana mzee. Okay, we issue ya graphics, kufanya graphics kama graphics ilianza vipi? Kuna mtu alikuinspire ama ulijikuta tu ni michezo yako unafanya?
Issue nzima za graphics ndugu yangu, mimi kuna baadhi ya rafiki zangu ambao tulikuwa tunasoma nao ndio waliokuwa wameniinspire mimi na kunifanya mimi niingie kwenye tasnia nzima ya graphics, na sasa hivi kama ukiwafuatilia ni watu ambao wanafanya vizuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Director Joma, ni director mkubwa sana Tanzania hapa.
Okay.
Kuna director mmoja anaitwa Director Joma wa Anskana Brand, ndio mtu mmoja ambaye aliinspire sana mimi kuingia kwenye tasnia ya graphics. Kwa hiyo nilikuwa nafuata nyayo zao.
Ni mwamba ambaye umekuwa naye kitaa?
Ni mwamba ambaye nimekuwa naye toka udogoni, tumecheza naye sana, Director Joma.
Da, kwa baada ya kuwa inspired ukajikuta unatembelea nyayo hizo hizo, unapiga hizi mbanga.
Ndiyo ndugu yangu, nikajikuta napiga nyayo za ndugu yangu pale, nafuata nyayo mdogo mdogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hatua nilofikia ni hatua nzuri, na sisi wote sasa tuna mafanikio makubwa sana kwenye upande wa graphics.
Okay, tuje kwenye mafanikio hapo. Ni shughuli gani ambayo unaweza kusema I'm proud of it mpaka sasa hizi?
Katika upande wa graphics and designing, mimi nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimepiga hatua kubwa sana. Kwanza kabisa kwa hapa town, kama unavyojua harakati nyingi sana na maisha yangu kwa ujumla yote nayaendesha kwa upande wa graphics and designing. Pia familia yangu, wazazi na ndugu wote naweza kuwahudumia vizuri kutokana na graphics and graphic and design.
Hii issue ya graphics. Yeah. Sasa Ima, hayo ni mafanikio tu. Mimi napendaga sana kujua changamoto ambazo mnakutana nazo kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna kazi ambayo haina side effects. Wewe kwa kweli issue gani kubwa ambayo unaona kama ni challenge kwako ambayo inakukuta up to now?
Okay, kama ulivyosema kila kazi ina changamoto yake, na sisi kwenye upande wa graphics tunapata changamoto nyingi, ila kwa leo naomba nikutajie changamoto tatu ambazo ni common sana kwa kila graphics designer.
Okay.
Changamoto ya kwanza ndugu yangu, kuna changamoto ya wateja kutolipa kwa wakati. Hiyo ni changamoto ambayo inaumiza graphics designers wengi sana, kwa sababu utakuta mtu unamfanyia kazi vizuri kwa makubaliano kwamba baada ya muda fulani atakulipa, then baada ya muda huo hawezi kukulipa na anakuwa amekudisappoint.
Okay.
Mwisho wa siku unajikuta unapata hasara ndugu yangu.
Yeah.
Changamoto ya pili ndugu yangu ni changamoto ya vifaa. Unakuta kama na wewe unavyoelewa, sasa hivi tupo katika science and teknolojia na tunahitaji kompyuta nzuri, tunahitaji vifaa vilivyo bora.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku tunaishia kutumia vifaa na computers ambazo hazina uwezo, kwa hiyo inatupelekea sisi kufanya kazi katika wakati mgumu sana. Na changamoto ya mwisho kama ulivyoniambia mwanzoni ni changamoto ndugu yangu wa kukosa usingizi, kwa sababu tunafanya kazi muda mwingi sana kwa wakati wa usiku, na inatupelekea muda mwingi sana kuwa bize na kutoonekana hata kwa washikaji, kwa wadau na kwa watu wa wanaotuzunguka.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndio changamoto common kwa kila graphic designer, ndugu yangu.
Okay, hii issue ya ubizi mwanangu, je, gombana na shemeji kisa kuwa busy nini?
Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, shemeji yako ni mtu mwelewa sana, kwa sababu na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanasupport show zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameshanielewa na amenikubali kutokana na harakati zangu. Kwa hiyo nachomshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi naye vizuri sana.
Okay, Ima, umeshaua kompyuta ngapi mpaka hivi sasa? Kwa sababu umesema vifaa navyo sometime. Umeshaua kompyuta ngapi mpaka hivi sasa ninavyoongea?
Unapoongea kazi za graphics, kompyuta ipo, kompyuta inakuwa ipo on 24 hours kwa sababu right now tunafanya kazi na watu wa nchi mbalimbali. Unakuta sometimes tunafanya na watu wa Bongo, watu wa Marekani, kwa unakuta kompyuta ipo on masaa yote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nikihesabu haraka haraka katika kompyuta ambazo nimeua ndani ya huu mwaka, kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, nimeua kompyuta kama tatu hivi, ndugu yangu.
Zote zinakufa mzee.
Zote zinakufa. Sasa hapo ndo uone ni kwa jinsi gani sisi tunapata changamoto sana kutokana na hizi kazi zetu.
Okay, kuna issue ulisema ya kutolipwa kwa wakati, na hii kitu imenifanya nini niongelee mara kwa mara. Kuna malalamiko ambayo hata mwenyewe nimeshayapata kwamba watu wa Marekani especially wa diaspora ambao mnafanya nao kazi wanakuwaga wasumbufu kwenye malipo. Wewe ushatapeliwa?
Ndio, nimesha kutapeliwa. Kuna wasanii baadhi washa kunitapeli wa huko huko Marekani, ndugu yangu. Ya, lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimesamehe, na kwa issue za kiusalama zaidi naomba nisiwataje.
Ndio.
Ila ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wengi ambao tunafanya nao kazi ni watu ambao tunaelewana nao vizuri, na bahati mbaya bahati nzuri, wasanii wengi ambao nafanya nao kazi wa USA ni ma best friends zangu wazuri sana. Kuna wengine muda mwingine nawafanyia kazi for free, wengine tunafanya business, lakini most of them tunafanya kazi kama kusupport. Asifanyi kazi biashara, kwa sababu mimi naamini wasanii wengi wa USA ni wasanii ambao wanachipukia, wengi wanapambana. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tufanye nao kama business, ila kitu tunachofanya ni kama support, tunasapotiana ili tufikie malengo.
Basi nataka tukate huu mzizi wa tabia utapeli, kwa sababu imeshakuwa yani kila nikifanya interview na watu ambao wanafanya nao kazi in most cases waga wanalalamikia hili swala. Hebu ongea chochote.
Yeah, okay. Kitu cha kusisitiza tu kwenye issue ya malipo ni kwamba kwanza wakae wajue kwamba sisi tunajitolea kufanya kazi, tunajituma. Nadhani matokeo ya kazi zetu na ubora wa kazi zetu zinajidhihirisha zenyewe. Kwa hiyo labda hapa cha kusema tu ni kwamba uaminifu ni kitu cha bure, as long as kwamba sisi tunawaamini, na wenyewe inabidi wajenge imani kubwa juu yetu, walipe kwa wakati. Nadhani kila mmoja atafikia malengo yake vizuri.
Bwana Ima, mimi nikupe pia dakika 2 za kuongea na wateja wako, maana una usingizi kabisa unavyoonekana.
Da, so poa ndugu yangu. Okay, basi mimi nawakaribisha sana wateja wangu kwa ajili ya kupata kazi nzuri za graphics, kazi zenye ubora, kazi ambayo kwa namna moja au namna nyingine inaweza ikakufikisha sehemu, kazi quality imezingatiwa. Mimi naamini wateja wangu wengi ambao tumeshafanya nao kazi wanaelewa namna tunavyofanya kazi, na nachomshukuru Mwenyezi Mungu sana, wateja wangu wengi wana appreciate, wanaona matokeo ya kazi zangu. Kwa hiyo mimi mara nyingi wateja wangu wananijuaga kwamba sinaga maneno mengi, ila kazi inajidhihirisha. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana ndugu yangu, wakaribie tufanye kazi ili tutimize malengo kwa pamoja.
Bwana Ima, mimi nikushukuru kwa time yako mzee.
Pamoja sana brother John.
Alikuwa ni Ima Megamind kutoka Unusual Studio all the way from 255 Tanzania. Jamaa anaupiga mwingi kweli kweli. Kama utakuwa umebahatika kukutana na kazi nyingi za wasanii wa USA, nikizungumzia diaspora, mikono yake inahusika sana. Kama unaweza kushuhudia ni baadhi tu ya kazi ambazo zinapita hapo chini, ni kazi ambazo amezifanya Ima Megamind kutoka Unusual Studio. Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni Ga Power TV. Nikusihi tuendelee kutufuatilia kwa ajili ya habari, taarifa na matukio mbalimbali. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.